Mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel pendwa kabisa ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Daiso bana, nawapenda sana. Tumekutana kabisa na hapa ni sehemu nyingine tena. Tuenda kujifunza jinsi ya kuifanya, jinsi ya kumix smooth vocal, okay? Kulainisha vocal zinazochoma. Okay? Leo bana tuna somo hili hapa. Namna kuifanya vocal iwe smooth, kulainisha vocal zinazochoma, okay? Zipo njia ambazo nitakuonyesha ambazo zitakusaidia kuifanya vocal yako ikae vizuri kabisa, itulie kabisa. Unajua katika kumix kuna ile vocal ambayo inapendwa ni ile vocal ambayo haichomi masikio ya watu, haiumizi kichwa, inakuwa vocal smooth, smooth kabisa. Yaani nikisema smooth kuna ulaini fulani hivi kwenye vocal, inakuwa vocal laini fulani hivi, okay? Mimi nina vocal hapa ambayo nimeiandaa ambayo itakuwa ni mfano wa somo ambalo tunaenda kulifanya. Sikilize vocal hapo kwanza.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako.
Okay? Mimi bana nipo na vocal hii hapa ambayo mimi naenda kukufundisha leo kuifanya mara kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni kabisa unajijua ni mara kwanza kunifikia na umefikia katika hii hapa nani tutorial, basi nakuomba uweze kufanya vitu viwili vya muhimu sana katika hii hapa channel. Kitu cha kwanza nakuomba uweze kusubscribe, lakini pia kitu cha pili nakuomba uguse alama ya kengele. Why? Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia kabisa wa hii channel ya Jifunze Mix, lakini pia kitendo cha kugusa alama ya kengele itakufanya kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video au vipindi vipya katika channel yangu hii ya Jifunze Mix. Okay? Bila kupoteza muda nitaingia kwenye group langu hapa ambapo mimi nimeiadd track yangu hiyo, na nikiplay hapo utaiona kabisa track yangu ita sound, okay? Okay, tukiplay namna hii. Okay, sorry kidogo tu hapo. Ni seti mambo aende sawa.
Nayo tika banze mbona nga ekumisa yo elombe na nga Jezi yo, Jezi yo, bakomisa kingo mona yo e.
Okay, tunafanyaje kuifanya vocal yetu ije iwe smooth? And nitaadi group langu hapa nitaplay.
Baba yetu wa mbinguni,
Usmooth waga unaanzia kwenye compressor. Usmooth waga unaanzia kwenye compressor. Okay, twende kazi.
nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banze mbona nga
Threshold yangu mimi nitaiweka hapa.
ekumisa yo elombe na nga Jezi yo, Jezi
Lakini hapa nitaweka 2.0 nione.
yo, bakomisa kingombo na yo e. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jezi elombe na nga, Jezi elombe, Jezi elombe na nga yeze motema na nga yeze elombe na nga ye. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo
Okay, mimi nataka nikupe nafasi hapa. Ukitaka kujua namna ya kuitumia compressor, tuliza kichwa kabisa, utulie kichwa, uanze kuchokonoa kila kitu. Bila shaka nishafundisha namna ya kutumia compressor jamani. Kuna masomo yapo special kwa ajili ya plug moja moja. Unaweza ukatafuta ukaenjoy kabisa zaidi. Okay, twende kazi.
na yo.
Tika banzembo na nga ekumisa yo elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingo mona yo e. Bakomisa kingo mona yo. Vie na nga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga Yesu. Motema na ngai Yesu elombe na ngai. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako.
Okay, nitaicompress hapa.
Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga ekumisa yo elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo e. Bakomisa kigombo na yo. Vie na nga ya kala etikalaki lokola histoire
Kitu kingine ambacho kitakufanya upate vocal smooth ni kwenye EQ hapa. Tutakuja hapa tutatoa frequency kuanzia frequency ya 100.
me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga Yesu.
Okay, nitakuja nichukue preset hapa. Nitachukua preset hii hapa, nitatoa frequency tena za 100 huku.
Motema na ngai
Alafu nitaangalia frequency ambazo zinaleta shida katika vocal yangu.
Yesu mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga ekumisa yo elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo
Naangalia frequency mbaya jamani hapa. Nishafundisha sana namna kutumia EQ.
e. Kombo na yo. Vie na nga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo. Na ngai Yesu elombe na ngai. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa
Okay, twende kazi. Katika plug ambayo itakufanya upate kitu smooth ni plug ambayo inapatikana kwenye Nomad Factory, lakini japokuwa hata kwenye plug zingine zipo, lakini mimi naipenda sana hii hapa kwa sababu matokeo nayapata pale kwa pale. Sikiliza sasa tuone hapa.
kigombo na yo. Tika banzembo na nga ekumisa yo elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo e. Bakomisa kigombo na yo. Vie na nga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Jésus elombe, Jésus elombe na nga Yesu.
Okay, baada ya pale tutakuja tuchukue kitu hiki hapa ambacho mimi nataka nikichukue. Sio kwamba sina maana kwamba nitakompress,
Yesu elombe na ngai.
nitachezea hizi hapa, hii na hii hapa. Sikiliza wakati naizungusha.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga ekumisa yo elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kingombo na yo e. Bakomisa kigombo na yo. Vie na nga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo.
Jésus elombe nanga. Jésus elombe. Sepela na ba cicatrice nanga na yo.
Ukisikiliza vocal haikupi shida sana katika kuisikiliza. Ni vocal ambayo imekuwa laini sana, unaona?
Jésus elo. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kigombo na yo, eh.
Tutatengeneza effects kwa ajili ya kutia reverb. Mpaka pale tushaifanya vocal yetu imeshakuwa laini sana. Kwa reverb ni wewe tu sasa, umebaki wewe na reverb zako, delay zako, lakini somo ambalo lilikuwa linahusu mada leo ni kulainisha vocal. Twende tukaweke na reverb tuone sasa vocal jinsi inavyokuwa tamu. Nitaingia hapa, nitakuja ni send reverb yangu hapa kama kawa. Okay. Sasa nikiplay na reverb hapa inakuwa unyama. Twende.
Bakomisa kigombo na yo.
Nitaipunguza reverb, nitaplay afu niingize taratibu.
Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kigombo na yo, eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kigombo na yo, eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala
Okay, tunaweza kuja kuweka kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase hiki hapa, kuipanua reverb yetu.
etikalaki lokola histoire me sikoyo. Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe na nga. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu
Okay, kitu ambacho kitakuwa ni cha mwisho ni kitu hiki hapa, ni cha muhimu sana. Vipo vitu viwili, kuna hii hapa. Sikiliza.
wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kigombo na yo, eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jésus yo, Jésus yo. Bakomisa kigombo na yo, eh. Bakomisa kigombo na yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo.
Okay, lakini pia kuna hii hapa. Unaweza usitumia kwenye wave bundle ukatumia kwenye Cubase, na yenyewe ni unyama sana. Okay, ukakaja ukaweka 1:16 hapa, na hapa ukaweka 1:16, hapo ukaweka 9 au 9 hapo kama kawaida. Sasa hii hapa ndo unyama zaidi.
Sepela na ba cicatrice na nga na yo. Jésus elombe.
Kwenye feedback tutaweka sisi 40 Na hapo kwenye feedback hii hapa tutaweka 40 na tutasikiliza kitu kinavyo sound.
Elombe na nga.
Lakini hapa tutaweka kiwango cha 7 kwa sababu delay imekuwa imetawala sana.
Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako. Bakomisa kigombo na yo. Tika banzembo na nga, ekumisa yo, elombe na nga. Jezi yo, Jezi yo. Bakomisa kigombo na yo, eh. Bakomisa Baba yetu wa mbinguni yo. Vinanga ya kala etikalaki lokola histoire me sikoyo.
Okay, bana, paka pale sina la ziada. Hivyo ndivyo unavyoweza kufanya vocal yako ikawa smooth. Unajua ni vitu gani ambavyo tumevitumia sisi hapa? Njoo nikuonyeshe. Ni tumetumia compressor. Lakini pia tukaja tukaweka hii hapa, tukatoa maeneo ambayo yanaleta frequency mbaya kwa kutumia EQ ya FabFilter. Lakini pia nikaja nikaweka EQ kwenye Nomad Factor hii hapa, nikafanya vocal ikawa smooth, ikalainika mchicha sana pale. Lakini pia nikaja nikaweka hii hapa, nikatoa ule mungurumo na bass kwa kutumia hii hapa, vocal ikawa soft laini. Lakini pia nikaja nikaweka hii hapa kuweka effect kama delay na reverb. Okay, nikaja nikasendi huku nikaweka reverb kidogo ili tuweze kupata ladha nzuri, ikamilike audio yetu ikae sawa, na mpaka leo sasa hivi na sound hivi.
Yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako ili watu wauone, walisifu jina lako.
Okay, bana, hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza vocal smooth ambao haisumbui masikio ya watu. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema, tukutane katika vipindi vingine.